Naam, naitwa Abdulkarim Murunga. Karibu katika video yetu ya leo. Maudhui ni ona jema kwenye kila baya. Aksami kubwa au takwimu zaonyesha kwamba asilimia kubwa zaidi ya watu katika ulimwengu huu hupenda au kuangalia sifa hasi za mtu. Mtu akienda kwenye mtandao wa kijamii atasakura sifa au historia chafu ya mtu ili aweze kumhukumu kuhusu hiyo historia au kuhusu hicho kisa chake ambacho ni cha kuchukiza. Haifai. Yafaa tuangalie mema tu kwa mtu na tumwache alivyo, tusimhukumu. Na maudhui ya leo ni ona jema kwa kila baya. Mhadhiri ameingia darasani, mhadhiri wa somo linalofunza mantiki, yani somo la philosophy, ameingia darasani na makaratasi meupe ambayo ameyatia mwenyewe na kalamu yenye wino weusi katikati ya hiyo karatasi nukta. Akaambia wanafunzi waandike wanachokiona au waeleze wanachokiona. Kila mwanafunzi ameelezea kuhusu ile nukta ilivyokuwa, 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 ilivyokuwa. Wakachukua karatasi zao na kumpatia yule mhadhiri. Mhadhiri akamwambia kila mwanafunzi amenoa. Manake wanafunzi wote walielezea kuhusu ile nukta, ilhali karatasi ilikuwa kubwa na karatasi ilikuwa na weupe mkubwa. Ule weupe kwenye karatasi waonyesha au waashiria kwamba sifa nzuri, sifa chanya za mtu. Lakini ile nukta ndogo hivi yaonyesha sifa hasi au sifa mbaya za mtu. Lakini sasa waona hiyo ni utafiti kwa mhadhiri amepata kwamba wengi hupenda kuangalia mambo mabaya kwa mtu kuliko kuangalia mambo mazuri. Yafaa tuangalie uzuri wa mtu. Sawa sawa. Kwa hivyo nitanakili maneno ya mwalimu au ngwiji wa The Swahili Spoken Art, Mwalimu Amos Mwijonge kutoka Unlimited Production. Ona jema kwenye kila baya. Baniani mbaya, kiatu chake dawa. Ona jema kwenye kila baya. Ukijenga mazoea ya kuangalia ubaya kabla ya uzuri au wema, utachukia kula asali kwa kumchukia nyuki manake au kwa sababu ni mkali na anauma. Ona jema kwenye kila baya. Ukifanya jambo na ukakosa kufaulu, usikufe moyo kwa vile umefeli. Furahia kwa sababu umegundua namna ambavyo hilo jambo halifanyiki. Haufanani na mtu ambaye hajajaribu. Ona jema kwenye kila baya. Mpenzi wako akikwambia give me a break na kwenda kwenye mtu mwenye pesa zaidi, usijifikirie kwa upweke wako, bali fikirie pia na ndoto zake. Jambo jema ni kwamba ongeza hasira katika kutafuta pesa ili ukipata mwingine muweze kudumu. Ona jema kwenye kila baya. Wakili anaomba upate kesi ili apate kazi. Daktari anaomba uumwe ili apate kazi. Fundi anaomba chombo chako kipate hitilafu ili apate kazi. Mchonga majeneza anaomba ufe. Anaomba ufe ili apate kazi. Hapo ndipo utagundua kwamba mwizi si mtu mbaya. Mwizi anaomba ufanikiwe ili akuibie. Mwizi mmoja aliwahi kusema, ningemwomba Mwenyezi Mungu leo hii anipatie baiskeli, lakini kwa vile hilo haliwezekani, nitamwibia mtu baiskeli kisha nitamwomba msamaha Mwenyezi Mungu leo hii hii. Ona jema kwenye kila baya. Uoga ni kitu kibaya sana, lakini wakati mwingine uoga ni akili. Tembea kote duniani, hutapata makaburi ya waoga, utapata makaburi ya watu mashujaa tu. Mambo mengine katika dunia hii hayana ubingwa. Ona jema kwenye kila baya. Watu hugombana ili wapate amani. Kitendo cha kugombana huenda kisiwe kizuri, lakini kina cha kugombana ni kizuri tu, ni kutafuta amani. Hii ni baada ya upande mmoja kuipoteza. Ona jema kwenye kila baya. Watoto kwenye siti za nyuma za gari husababisha ajali, na ajali kwenye siti za nyuma za gari husababisha watoto. Ajali ya mfano wa pili si ajali mbaya, ni ajali njema tu. Ona jema kwenye kila baya.
Ukiona ubaya kwa kila jema, hutojifunza, kwa sababu unavyozidi kujifunza ndivyo unavyozidi kujua, unavyozidi kujua ndivyo unavyozidi kusahau, unavyozidi kusahau ndivyo unavyozidi kutojua. Kwa hii mantiki hutaona sababu ya kujifunza. Ona jema kwa kila baya. Asanteni.